Ya cha msingi nashukuru vijana wangu tumeweza kupata pointi tatu muhimu. Tulikuwa tunajua ubora wa timu ya KMC uko kwenye possession na kutumia flank, na wanajaza midfield wengi ili watumie flank alafu cross wamefika. Na tulichofanya sisi ni kutrain zaidi mashambulizi ya counter attack kupitia kwenye flank, ambako tunajua ndio uwazi ambapo unaweza ukapatikana, na hata goli la kwanza limetumika kwenye flank na magoli la pili pia tumetumia kwa counter attack. Sasa kwa sababu anacheza possession zaidi, sasa sisi tulichofanya turudi tufanye low pressure, tuyaone mashambulizi, tuzibe sehemu zote. Kwa hiyo wao wakifanya mashambulizi, tukiunasa ni speed ya kuattack direct play, ili tuweze kutengeneza nafasi nyingi kabla wao hawajarudi kubalance kwenye defending, tuwe tumeitumia, na tulipata chances zaidi ya 4 na mbili ndizo tumepata bao, na kuna nafasi ya timu mbili kipindi cha pili pia tumezikosa, lakini tungekwenda kwenye possession wao wangeweza kuwa bora zaidi. Kwa hiyo na sisi tunahitaji mahitaji na hatujawini game muda mrefu, kwa hiyo inabidi tucheze mpira wa kimajukumu zaidi, haufurahishi lakini majukumu zaidi ili kuweza kupata point tatu muhimu. Naona mwenendo ni mzuri na at least timu ina perform kuanzia mechi ya Polisi away, mechi ya Coast away, mpaka nimekuja mechi ya Yanga ambapo tulicheza kwa discipline kubwa na tukapoteza kwa kujifunga, na hata leo tumecheza kwa discipline kubwa na tukaweza kutengeneza nafasi hizo mbili na tumeweza kupata penalty ambayo ni penalty dhahiri. Kwa hiyo cha msingi tunatakiwa tuwe na discipline kubwa na tucheze sana mpira wa mahitaji, na sisi tumebase kwenye vitu vitatu: counter attack, counter pressing na possession pale inapobidi. Ndio kwenye hivi vitu vitatu, kwa sababu tunahitaji sana nani mpira wa kimajukumu. Pale unapokuwa sehemu moja upate mafanikio, then ukihama mji mwingine unaweza kupata mafanikio. Kwa hiyo mchezo wa mpira ni mchezo wa psychology, na wachezaji wetu walishajengeka kama uwanja wa Uhuru pamoja na kuwa ni uwanja wa nyumbani, lakini umekuwa ni mgumu kwao. Kwa hiyo tumewatwini tu kisaikolojia, basi hebu ngoja tu move tuone, na ndicho ambacho kimetokea, na huu ni mwanzo tu, na kama wameweza kucheza mechi ya kwanza vizuri, nina imani zinazofuata pia wanaweza wakacheza vizuri zaidi. Pamoja na kushinda, ndio kulikuwa na makosa mengi tu ya kiufundi ambayo tunaenda kuyafanyia kazi. Sisi lengo letu ni hilo, na tutapambana kadri ya uwezo wetu, lakini na timu nyingine nazo zinajiandaa hivyo hivyo. Mwisho wa siku kama tutaweza kuwini kila game, basi tunaweza tukabaki. Kama tutakuwa tunapoteza na mwenendo wa kusuasua, uwezekano wa kubaki ni mgumu. Kwa hiyo mwalimu lazima useme ukweli kile kitu ambacho kiko mbele yako. Siwezi kuahidi makubwa sana, lakini ninawaahidi watu support ili tufikie mafanikio haya. Cha msingi nilikuta Mwalimu Charles Boniface Mkwasa na mheshimu, ni mmoja wa walimu bora ndani ya nchi hii, na at least unaweza ukawa mwalimu bora alafu ukakuta hupati mafanikio. Mafanikio nayo yanakwenda kwa bahati wakati mwingine. Kwa hiyo mimi nimekuja nimeongeza baadhi ya vitu vidogo na kuwajenga kisaikolojia, na kile ambacho Charles alikifanya nimekiendeleza, kile ambacho kimekosekana nimeamua kukiweka ili kuleta ufanisi.